Yo, e bwana vipi? Karibu tena Bongo5 kwa ajili ya kupata stori mbalimbali za kiburudani, na leo tumepata bahati ya kukutana na Dudubaya Konki Master ambaye amepotea mitandaoni na hajaonekana takriban miaka 2. Leo ameweza kutembelea Bongo5 ili tuweze kupiga naye stori nyingi sana. Dudubaya alikuwa wapi? Mimi nafahamu watu wengi wanajiuliza maswali sana kwamba Dudubaya alienda wapi? Watu wengine walianza kuhisi labda Dudubaya ameshakufa, Dudubaya amefanya nini, watu wamemuua au nini. Sasa leo tumebahatika kukutana naye, yale maswali ya kujiuliza, Dudubaya ameenda wapi, shida ilikuwa ni nini kupotea mitandaoni na kutokuonekana kabisa mitaani. Sasa leo tuko naye, mimi naamini majibu yako au maswali yako yatapata majibu leo. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5, nyuma ya kamera yuko Abra au Brian. So twende tukamsikize Konki Master. Kwa sasa hivi nimeona ana jina jipya, anajiita Putin. Putin anaua watu. Sijui wewe una lengo gani kujiita Putin? Kwanza mambo vipi?
Ah, mzuka mwingi. Kama
Uko poa?
Kwanza nimefika kwa mara nyingine ofisi za Bongo 5. Bado mnafanya vizuri. Media inakuwa kila siku. Kwa hiyo big up kwa mkurugenzi mpaka nyinyi majembe yenyewe makonki wa Bongo 5. Nashukuru sana.
Mr. Putin.
Yeah, Mr. Putin, we live your life, man. You punch me once, I punch you triple.
Inakuaje?
Shwari.
Ulikuwa wapi?
Toka tarehe 13 nilikamatwa na polisi. Polisi Oysterbay. Nilikuwa Mikocheni. Nilipofika kituoni wakachukua simu yangu na password ya Instagram pamoja na password ya WhatsApp kwamba tunachunguza, unashtakiwa kwa matumizi mabaya ya mitandao. Kuna mtu ambaye umemshambulia kwenye mtandao. Nikauliza ni nani, ndo akasema ni Joseph Kusaga ambaye ni managing director wa Clouds Media. Unaona? Kwa nikaambia okay, wakanihoji pale, tukamaliza, wakaniuliza una wadhamini, ndio, wakaja wadhamini wangu Hamisi na Jackie, process zote zikakamilika. Sababu ilikuwa kama majira saa, nimekamata kama saa 4 saa 5, lakini mahojiano yalienda mpaka saa 9 jioni. Kwa hiyo kuingia lock up nilikaa 14 days, lakini nilikuwa nimetoka home kanda ya Ziwa kwa ajili ya ile tamasha inaitwa Huru Kuna Jambo, kama mnakumbuka la CCM. Nilikuwa mmoja wa wasanii ambao walikuwa wanatakiwa kuperform. Kwa hiyo mpaka lile tamasha likanipita. Kwa hiyo nikakaa 14 days, nikaambia washikaji mle ndani lock up kwa sababu kwanza
watu walikuwa wanataka kufahamu ulikuwa wapi na umeshawaeleza ulikamatwa. Sasa baada ya kuachiwa, ulivyokamatwa, uliachiwa baada ya siku ngapi, miezi mingapi, masaa mangapi? Na baada ya kuachiwa huo muda hatukuwahi kukuona tena mitandaoni wala mtaani. Kabla ya kukuuliza ulienda wapi, kwanza tuelezee ulikamatwa ukakaa ndani masaa mangapi, siku ngapi au wiki ngapi au miezi mingapi, na baada ya hapo ikawaje wewe simu zako na vitu kama hivyo?
Nikaa 14 days, yani siku 14. Baada ya siku 14 nikaachiwa. Nikaambiwa niwe na ripoti Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Na nilikuwa mmoja wa wasanii pia ambao walitakiwa kuzunguka kwenye kampeni za CCM na Mheshimiwa Rais hayati Magufuli. Kwa hiyo hizo zikawa zinanipita kwa sababu kwa wiki natakiwa niripoti mara tatu. Kwa hiyo niliendelea na hilo zoezi. Baadaye yule RCO anayehusika, sababu cyber iko chini ya RCO, akahamishwa akapelekwa Pemba wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo akaletwa mwingine. Sasa aliyeletwa yule mwingine akaniambia hutakiwi kuripoti, kaendelee na shughuli zako. Kumbe baada ya hapo nikaenda Kanda ya Ziwa. Nilipoenda Kanda ya Ziwa Krismasi, mwaka mpya, Valentine's Day. Baada hapo nikampigia simu yule RCO kwamba vipi kuhusu simu yangu, akaniambia hamna kesi, nishaambia vijana wangu ukifika wakupe simu yako. Lakini kumbe haikuwa hivyo. Kwa hiyo mimi nilivyorudi siku ya Alhamisi nikaenda kituo cha polisi Oysterbay, nafika pale naambiwa vua mkanda, vua viatu, ingia lock up. Nikaambia lock up sio issue kwangu. Ushanielewa? Magereza sio issue kwangu. Mwanaharakati yoyote duniani, selo za polisi ni sehemu ya maisha ya mwanaharakati yoyote, na magereza ni sehemu ya mwanaharakati yoyote, kwa kusingiziwa, kwa kuonewa na vitu kama hivyo, unavyopigania haki. So nikaambia polisi pale, mimi siogopi lock up. Nilishakaa vituo Central ya hapa polisi Oysterbay ya zamani, sijui Kirumba, sijui wapi, lakini sijawahi kwenda kituo cha polisi. Aidha kwa kuuza bangi, madawa ya kulevya, sijui wizi, ujambazi, sijui nini. Ushanielewa? Harakati zangu ndo ambazo zinanipeleka polisi kwa sababu ya kupigania nini? Haki. Kwa sababu mimi naweza nikakuta we Ali umedhulumiwa sehemu, mimi huwa napenda nikutetee. Ushana, na ndio maana hata wasanii wengi huwaga wananipendea hicho. Kwa hiyo nilipofika pale naambia kuingia lock up, Naingia, lakini nataka haki yangu ya msingi ambayo ni wataarifu wadhamini wangu, kwa sababu nilivyotoka kanda ya Ziwa simu si wanayo wao. Kwa mimi sikuhitaji simu, najua tu simu yangu nitaipata. Kwa hiyo nimeenda pale polisi kuchukua simu yangu, hakuna ndugu anayejua wala nini, lakini kumbe ulikuwa ni mchongo. Kwa hiyo nilivyo nikamwambia OCS, nikamwambia nataka haki yangu ya msingi, wapigiwa wadhamini na namba ziko kwenye faili, lakini hawakutimiza hilo. Nikaingia lock up, kesho yake Ijumaa nikapelekwa mahakamani, lakini kumbe ilikuwa ni mchongo nipelekwe mahakamani bila mtu yote kujua, ili nikose dhamana niende Segerea. Hilo sasa siku ya Ijumaa hakimu akaniambia, unajua mahakimu hawajuagi nani.
No, usiende haraka sana kwa sababu wewe unavijua, sisi tunataka tujue mdogo mdogo. Unaenda spidi sana Dudubaya. Okay, sawa, ulipelekwa mahakamani, mahakama ipi na ikawaje?
No, ilikuwa mahakama ya wilaya Kinondoni.
Okay.
Victoria.
Wanakuambia kwa kosa lile lile au?
Si hilo hilo, matumizi mabaya ya mtandao, kwamba nimemshambulia Joseph Kusaga.
Baada ya kupelekwa mahakamani ikawaje ukatoka?
Nilipofika mahakamani, hakimu wao hawajuagi nani mtuhumiwa kaletwa. Wao waga jalada unaniitwa jina. Kwa hiyo hakimu akasema zamani iko wazi, unawadhamini. Nikaanza pale wapo, akaniambia basi kakae, wakija taratibu zifanyike, uende zako nyumbani. Mpaka inafika saa 9 jioni sina simu, sina namba za watu, ushanielewa. Kwa hiyo ikabidi nikae lock up ya mahakama. Unajua kila mahakama ina lock up. Kwa hiyo nikakaa. Baada hapo defender likaja la Oysterbay, nikapelekwa tena kituo cha polisi Oysterbay. Na maana hiyo Ijumaa. Nikakaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumatano siku ya Mapinduzi, Simba na Yanga wanacheza, Kagera alikosa penalty Zanzibar. Ndo saa 12 jioni nikachukua defender kupelekwa Segerea. Kwa hiyo tukihesabu zile 14 days za mwanzo na hizi siku 7, ina maana polisi Oysterbay nikaa 21 days, 21.
21 siku.
Segerea nikakaa 7 days. Siku ya 8 ndo nikaitwa, nikaja mahakamani, hakimu akanidhamini akasema unajulikana na address, huwezi kukimbia, nenda nyumbani, nimekudhamini. Mama Mwakalinga huyo mheshimiwa. Nikaenda akaniambia unahudhuria mahakamani. Kweli nikawa nahudhuria mahakamani kwa mwezi mara mbili mpaka tarehe 14 mwezi wa 9 2021 mwaka jana ndo kesi ikaonekana ni dhaifu, haina ushahidi timilifu, hakimu akaitupilia mbali.
Wewe wakati unaenda mahakamani kusikiliza kesi yako, upande wa washtaki ambao walikuwa wamekushtaki wewe, nani alikuwa anakuja?
Kama yeye ndo aliyetoka Central, yeye ni wa kituo cha polisi Uzei, lakini kukaguliwa simu ilipelekwa Central, kitengo cha cyber. Kukaguliwa kwamba hiyo clip ipo, nilie kwamba mlalamikaji kweli alishambuliwa, kwa hiyo lazima iletwe. Na simu kushikiliwa na jeshi la polisi sio jinai, ni kwa sababu ndio chombo kilichotumika. Channel, kwa hiyo lazima polisi wakae nayo. Kwa akaleta ushahidi, fomu akaileta pale, akampa mheshimiwa hakimu kaisoma. Baadaye mheshimiwa hakimu kanipa mimi kuisoma, akaniambia umeelewa, nikaicheki tu sekunde 15 nikaielewa. Baada hapo mimi nikaiona hiyo fomu yenyewe ni fake, kwa sababu simu yangu mimi ni Infinix S4. Lakini fomu ambayo simu imekaguliwa wameandika Infinix 626.
Okay.
Kwa hiyo ni pigo la kwanza. Tarehe zilizofuata zingine ndo akaja Joseph Kusaga. Kwa hiyo pale tukaenda maswali kwa maswali, maswali kwa maswali na kila kitu. Tukamaliza, akaondoka. Tarehe zilizofuata zingine.
Okay. Bosi Kusaga.
Subiri basi, tulia. Hebu ongea sasa, uliza.
Okay, maliza hiyo session yako nitakuuliza swali.
Tarehe zilizofuata zingine ndo akaja Sheba Kusaga mdogo wake, akaja Alex Kusaga, akaja Daudi mfanyakazi wa Clouds, wakatoa ushahidi wao. Ilikuwa mashahidi ni 6. Wa sita akaingia mitini, mpelelezi akaingia mitini, ndo nikawa naenda tu mahakamani, hakuna shahidi, hakuna shahidi. Mheshimiwa hakimu akasema, kamwambia DTP, tarehe inayofuata tarehe 14 kama hakuna shahidi mimi naitupilia mbali. Na kweli ilipofika akaulizwa hakuna shahidi, akatupilia mbali, ndio ilivyokuwa.
Tupilie mbali. Stop Konki Master. So leo tunapata baadhi ya vitu kwa sababu Dudubaya amepotea mitandaoni na Dar es Salaam kwa ujumla. Kama unavyomuona nywele zake hizi amekuwa kama Rasta Bob Marley. Sasa sijajua anataka kusuka au nini, kwa sababu wanaharakati wanapenda sana Rasta. So mimi nataka nifahamu step by step shida ilikuwa ni nini. Huyu ni star, watu wengi wanamfuatilia. Kwa hiyo ni watu pia wanatamani kufahamu shida ilikuwa ni nini ya yeye pamoja na Boss Kusaga. Okay, na kweli kesi ilisomwa na hata BASATA nahisi walikufungia, iliandikwa ni kwamba ameshtakiwa na nani? Na Joseph Kusaga, si ndio? Kwa kumtukana. Hiyo ndo kesi ya mwanzo ambao sisi tulikuwa tunafahamu ulimtukana. Sasa mimi nataka kujua wakati mko mahakamani, Boss Kusaga nafikiri ulikutana naye ukazungumza naye.
Yani tulivyokutana mahakamani, nilipofika mahakamani, kwa sababu mimi ni mtuhumiwa na mahakamani watakiwa geti la mahakama likifunguliwa saa 2 lazima uingie ndani, usaini kwenye kitabu uingie ndani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafika mahakamani saa 1:30 sometime nakaa pale nje. Kwa geti likifunguliwa watu wote tunaingia. Kwa hiyo mimi niliingia, baadaye nakuja kukaa kama saa tatu tatu hivi namuona na yeye yupo.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo hatukusalimiana.
Okay.
Yani
Ndani maswali na majibu, maswali na majibu. Unamuuliza yeye anakuuliza unamjibu. Nini ambacho alikuwa analalamika hasa?
Yeye kwanza lazima aulizwe na ajitambulishe. Wewe unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Joseph fulani, jina la kati sikumbuki, Kusaga. Unajihusisha na nini? Mimi mfanya biashara, nina miaka kwenye biashara miaka 21 something hivyo, nina umri kadhaa na nini na nini. Baada hapo kaulizwa, baadaye sasa huaga hakimu anahamia kwa mshtakiwa. Kaulizwa na swali kwa mlalamikaji, nikamwambia yes. Nikamuuliza una akili timamu? Akasema ndio. Macho yako ni mazima? Ndio. Umeambia mahakama video clip uliletewa na huyo Daudi mfanyakazi wako anahusika na digital kwamba nimekushambulia, uliiona ukiwa na macho timamu? Akasema ndio. Kaambia ilikuwa na urefu wa muda gani? Akasema sikumbuki. Nilikuwa nimevaa nguo gani na za rangi aina gani na za rangi gani? Sikumbuki. Nilikuwa na nywele ndefu au fupi? Akasema sikumbuki. Instagram yangu uliyoiona nimekushambulia ni ipi? Akasema @Dudubaya. Wakati Instagram yangu ni @duduba_mamba_lichafu. Umeona sasa hapo to hakimu yeye kazi yake huwaga ni kuandika. Nikamuuliza umeambia mahakama? Mwambia mheshimiwa hakimu kwamba huyu unaitwa Joseph Kusaga. Lakini mimi wakati najifurahisha kwenye Instagram yangu, kufurahisha followers wangu kama msanii, kwa sababu Juma Nature alishaimba Mtoto Idi, ina maana maidi wote wangempeleka Juma Nature mahakamani. Eh? Mr. Paul alishawahi kuimba Zuena, Mazuena wangempeleka mahakamani. Kwa hiyo majina kutumika kwenye tungo ni jambo la kawaida. Na mimi kwenye Instagram yangu kitu nilichokitamka, hata mheshimiwa hakimu nilimwambia mbele ya Joseph Kusaga ni kwamba mimi nilisema Joseph Kusagana, sio Joseph Kusaga, Joseph Kusagana. Wewe ni Joseph Kusaga, ni vitu viwili tofauti. Ushanielewa? Kwa hiyo hakimu anaandika, baada ya pale akaambiwa basi nenda, akaondoka zake. Siku zingine wakaja tena ndugu zake za watatu, na wenyewe Instagram hawajui. Shana. Kwa hiyo mimi nikahisi kwamba hii ilikuwa ni kesi ya kupotezeana muda. Nikose show ile ya Uhuru, kuna jambo walifanikisha hilo, nikakosa show za kampeni walifanikisha hilo, lakini bado tunaishi.
Okay, sawa. Dudu Baya, wewe shida na Joseph Kusaga ipo wapi? Shida ni nini? Ni kwa nini iwe wewe na Joseph Kusaga muwe na tofauti? Kwa sababu wewe ni msanii mkongwe, naamini mmeanza kufanya naye kazi kitambo sana. Ni kwa nini?
Mimi kwanza Joseph Kusaga is my level. Ninaposema ni level yangu mimi, yeye kwanza ni DJ legendary. Amekuwa DJ toka kile kipindi cha Mawingu Studio. Ndio maana watu wanasikia Clouds. Kwa Kiswahili mawingu, kwa Kiingereza ni Clouds. Lakini before walikuwa na Mawingu Bendi, sijui Mawingu Studio ambayo ilirekodi nyimbo na wakina Too Proud na GW Guest House, matatizo akina Keyala, yamenikuta yamenikuta mzee wenzangu sina changu, kina producer akina Bon Love. Kwa hiyo akina Boni ma legend, akina JD John Dringa Makilu, yeye mwenyewe Joseph, mimi mwenyewe ni legend. Kwa hiyo mimi naweza nikamuita ni legendary upande wa media, mimi ni legendary upande wa muziki. Kwa hiyo we are the same level. We have to respect each other. Ushanaelewa? Sisi sio watoto wadogo, kila mtu ana familia na kila mtu anaipenda familia yake. Ushanaelewa vizuri? Kwa hiyo vitu vinavyotokea kama hivi mimi naona kama ni ujinga, ni utoto. Alafu siku moja nishakata na Peter Mo. Peter Mo naye ni legend, namjua toka anapiga Morogoro Hotel, yuko pale Clouds. Nishamwambia siku moja East 24, wewe unaleta bifu sasa hivi, mpaka ndugu zake walicheka, unaleta bifu umri huu tulionao, wakati tukiwa vijana Morogoro Hotel tulikuwa hatuna bifu, wewe unaleta bifu zeni. Acha bifu zako hizo Peter Mo. Ushanielewa? Tuna familia sasa hivi. Kwa hiyo issue mimi sina tatizo na Joseph. Yeye alijishtukia, mimi nilichokifanya na natunga mashairi. Nikasema Joseph Kusaga, lakini yeye alijishtukia, ndio maana akapaniki, ndio maana akatumia jeshi la polisi kunikamata, ndivyo na polisi kunikamata mimi. Mtu yote akilalamika lazima ufanye nini? Watimize wajibu wao. Na
polisi hawana shida, hawana kosa, yes.
Na mtu anapolalamika kwamba mimi nataka twende mahakamani, polisi kazi yao ni kuandaa jalada na kuwapeleka mahakamani. Mkishafika mahakamani, polisi wa kituoni hawahusiki mahakamani.
Wanaohusika labda ni polisi wa wapi? Wa mahakamani. Kwa hiyo mimi sina tatizo naye.
Sasa hivi unaweza labda ukamtafuta tena ukazungumza naye ukaomba naye msamaha mambo akaendelea.
Msamaha yani sijakuelewa msamaha.
Yaani huna shida naye, alishakukamata, mnaweza mkazungumza tena mambo ya kawaida.
Yani mimi nilishakosewa sana na watu. Unajua mimi ni son of God. Ushanielewa? Mtu akikukosea hata kabla hajakuomba msamaha unatakiwa umsamehe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alisema samehe 7 mara 70. Na ndio maana kuna watu wanaingia hadi kwenye mifungo ya Kwaresima, mifungo ya Ramadhani wakati hawajasamehe watu. Kwa hiyo mifungo kama hiyo ni fake. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo mimi mtu akinikosea, wajibu wangu ni kumwambia Mwenyezi Mungu, Ali bini fulani amenifanyia hiki na hiki, uliniagiza nisamehe, nimeshamsamehe kwa moyo wangu wote, na we Mwenyezi Mungu naomba umsamehe Ali. Ushanielewa? Kwa hiyo hata Ali nikikutana hata nimwambie huyo mwanangu nishakusamehe, kwa sababu hata yule mtu aliyewalengesha polisi mimi niko wapi hapo Mikocheni, yani ni mchizi wangu ambao tunakunywa wote, anaitwa Paul. Nafika pale namwambia twende kwa Mama Alidi. Tunafika pale tunakaa, mpe bia huyo anakunywa bia, mimi na nani pale, kumbe ndo anatext polisi kwa sababu alikuja kunitafuta mapema. Akaambiwa yuko Mwanza. Ile narudi mimi sasa saa 5:05 ndo nampitia huyo Paul, alafu tunakaa begi likachukuliwa likapelekwa home. Yeye ndo kawaita polisi tena, mchizi wangu sasa. Ndio maana hata watu Mikocheni walimind, ushanielewa? Lakini siku moja baada ya kesi inaendelea, nilipita pale nikamwambia dogo, nishakusamehe.
Na kusaga pia ameshaisha ingawa alikukamata na vitu.
Mimi sina tatizo na mtu, life goes on.
Okay, sawa. Ni kwa nini uliamua kupotea mitandaoni na kwa nini ukapotea kwenye maisha ya kawaida?
Baada ya simu yangu kwanza kuchukuliwa na jeshi la polisi, sikutaka kuwa kabisa na smart. Nisubiri mpaka kesi yangu iishe, nichukue simu yangu. Kwanza nilikuwa nimechoka na mambo ya mitandao. Ushanielewa vizuri? Kwa sababu wakati na trend kwenye Instagram ilikuwa mpaka ulikuwa unaona na posti saa 7 usiku, sijui saa ngapi. Kwa hiyo nilitaka kichwa changu ifanye nini? Kitulie. Kwa hiyo sikuhitaji. Ushanielewa? Na sikutaka mawasiliano na vyombo chochote cha habari. Na ndio maana hata kesi yangu mpaka inaisha, hakuna media ilikuwa inakuja mahakamani. Ushanielewa? Watanzania wote hakuna aliyekuwa anajua mimi na kesi mahakamani. Na ndio maana mpaka yakazuka mambo mengine, Dudubaya fariki dunia. Hiyo watu walitengeneza clip Dudubaya fariki dunia ili tu ni kwamba mapromota Ulaya, Kenya, Uganda, si wapi wajue jamaa alishakufa wasinitafute kwenye michongo. Na ndio maana sometimes nilikuwa napita Kahama watu wanashtuka. Kumbe upo. Mbona tumeona umefariki dunia? Naambia mimi nipo. Ushanielewa? Geita watu wanashtuka. Unaenda Mwanza watu wanashtuka, wanajua mimi nishakufa. Kwa hiyo ile ilitengenezwa ile clip mpaka watu wanalia mahakamani na maadui zangu ili kuonyesha ulimwengu huyo alishakufa. Lakini ni issue za kutaka mimi nisionekane. Alafu pili ikaja mambo mengine, sijui Dudubaya sijui haelewani na Wasafi, sijui nini, nyimbo zake hazipigwi Wasafi. Mimi sina tatizo na WCB na Mambas, hatuna tatizo, ni lebo mbili tofauti. Alafu wewe uweze ukafungiwa, unajua Watanzania hawajui hata BASATA ni nini, hawajui TCRA ni nini, wewe ndio unajua. Ukifungiwa na BASATA, sawa? Wewe Bongo5 huwezi kunifanyia interview. Huwezi kupandisha nyimbo yangu. Siruhusiwi nyimbo zangu kupigwa kwenye TV au radio. Siruhusiwi kufanya matamasha. Sasa Wasafi Media watapigaje nyimbo zangu wakati mimi nimefungiwa? Ushanielewa vizuri? Sasa Watanzania wakiona niko Geita, niko wapi, nyimbo hazipigi. Kaisha huyu, kaisha huyu. Unajua Watanzania ni mandindindi walio wengi. Hawajui hata TCRA kwa sababu
Ndindi. Mbona unatutukana Dudubaya?
baadhi ya Watanzania. Na ndio maana Mtanzania akiona msanii asikiki, yeye anajua tu huyu kafulia. Yeye anaona yule anayesikika ndio ana hela.
Gonga meza.
Wakati mziki na uigizaji ni tofauti na fani zingine, mpira, ngumi, riadha.
Yeah.
Uweze ukapumzika mwezi, ukipumzika mwezi ndio umetoka kwenye line. Lakini mziki unaweza ukakaa 10 years, miaka 5 ukarudi tena.
Ukarudi tena.
Uigizaji unaweza ukapumzika, vitu kama hivyo.
Yeah.
Ni maisha. Ndio maana wakina Bikidude walianza kuimba mabinti mpaka Mwenyezi Mungu akawachukua ni wazee.
Kwa hiyo ukaamua kupotea kabisa na ukutaka kurudi.
Nikaamua, kwa hiyo baada ya kesi mimi nikanyanyuka zangu Mwanza, nikapumzika kabisa. Mpaka ikafika hatua mapromota sasa wakawa tayari nishafunguliwa sasa. Krismasi, mwaka mpya nini, sema nikawa nimepumzika tu. Kwa hiyo dogo zangu ndo wakaniambia chukua hata simu tu ya kawaida kwa sababu tunakutana washikaji kibao wanataka show. Ushanielewa? Ndio nikachukua simu nikasajili line ambayo ndio unaitumia ambayo umenipata wewe.
Kwa hiyo kuanzia Valentine, Pasaka, sijui na nini mpaka Idi Mosi nini nini, nilikuwa napiga mashow yangu tu kwa kanda Singida, si wapi na vitu kama hivyo.
Nywele vipi?
Ndio niliamua nisionekane kwenye vyombo vya habari ili nifuge hizi nywele na muonekano mpya.
Okay, uje na muonekano mpya.
Kwa hiyo hata Mwanza, Geita kuna media kubwa tu. Mshane. Kwa hiyo walikuwa wananifuata interview, naambia siwezi. Hata Bavon alishawahi kuja Geita tufanye interview, akaja mpaka home tukakaa, kataka interview kwa ajili ya TV ya TBC, nikamwambia sita.
Okay.
Kwa hiyo labda tufanye interview ya radio. Tulifanya tu ya radio akaituma Dar es Salaam, lakini ya kuonekana sikutaka. Yeah.
Okay, Dudubaya, muda ambao umepitia kwenye misukosuko ya kufungwa, ya kukamatwa, kuwekwa ndani siku 21 na zile zingine za kuhudhuria, kwenda rudi, kwenda rudi, kwenda rudi. Unahisi imekukosti kwa namna gani? Kwanza kimaisha, pili kimaslahi, tatu labda kifamilia, nne kibrandi.
Ya, kwa sababu kwanza wakati sionekani mpaka nakuwa naenda mahakamani, unajua sikuwa na tabia ya kuclaim namba za kama ya mama ya ndugu zangu na vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi nimeshakuwa na diary na kwa na namba, unaona. Kwa mama alikuwa kwenye hard time sana. Ushanielewa. Mwanangu yuko wapi na vitu kama hivyo. Na ndio maana hata Maria, kwa sababu mimi watoto wangu siwezi kukaa 2 days bila kuwasiliana na watoto wangu. Kwa hiyo Maria alivyoona siku ya 4, baba vipi? Ndio maana akakinukisha kwenye Insta, namtaka babangu akiwa hai, ndio watu wakashtuka. Kwa hiyo ili nipotezea muda. Pili kama hivyo nilienda wakati sasa niko Kahama na Geita, nikakutana na ma DJ wa redio moja hivi, wakawa so excited, bwana upo tufanye show na nini na nini, wako redio moja inaitwa Rubondo FM. Walipofika kwenye uongozi wakaambia Dudubaya yuko hapa tufanye show bosi na nini na nini. Akaambia Dudubaya amefungiwa, barua hii hapa. Sababu TCRA wakikufungia huwa wanatuma barua kwenye, nafikiri hata wewe unajua, mnatumiwa tu barua moja vyombo vyote mpaka vya mikoani mpaka vya kijijini mpaka vya wapi, kwamba hakuna kucheza nyimbo za huyu wala kufanya matamasha. Kwa hiyo walivyorudi wakaniambia bwana, kumbe umefungiwa. Nikamwambia yeah. Kwa hiyo show zile nikakosa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo muda pili nilikosa show za kampeni, nikakosa hiyo ya Uhuru, kuna jambo iliyonitoa Kandaziwa kuja Dar es Salaam na vitu kama hivyo. Kwa hiyo muda, pesa pia, show kama hizo na vitu kama hivyo, na pia ngoma zangu kutoka kucheza kwa muda pia ili cost.
Okay. Kwa nini usiachane na labda sorry, usiachane na mambo ya uharakati wa namna ile, kwa sababu unaona kabisa inakukosi kwenye maisha yako?
Kuwa mwanaharakati ni wito. Huwezi ukaigiza wewe ni mwanaharakati. Na ndio maana hata kwenye siasa kuna wanasiasa wengi sana wanakakamaga, ye, anaongea, anaisema serikali, anafanya nini. Akiitwa tu hebu kaa hapa, wale kuna kitengo kimya, kumbe ilikuwa harakati njaa tumbo. Kwa hiyo kuna wanaharakati feki na wanaharakati wenyewe. Kwa hiyo mimi watu wengi wananiambiaga achana hivi vitu, lakini kuna mzee mmoja anajua sana mambo ya harakati, alishaniambia hata useme uache, moyo wako ulivyoumbwa ni wa harakati, utafanya tu. Yaani hiyo ni njia uliyopangiwa na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata wakina Nelson Mandela miaka 27 jela, kuna watu walikuwa wanawashauri, ikiwepo mke wake Winnie Mandela, achana na hivi vitu. Achana hivi vitu, tukae nyumbani, kwa sababu hata makaburu wenyewe walikuwa wanamwambia mzee, tunakuachia, nenda nyumbani ukatule. Mandela alikuwa anamwambia nikitoka tu hapo mlangoni harakati zinaanzia hapa hapa, wanamrudisha tena jela mpaka miaka 27. Kwa hiyo harakati ni wito na lazima uwe umeitwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya harakati.
Okay.
Yeah.
Wewe unataka uache nini kwenye huu mziki au kwenye hii tasnia ya Bongo Flava ukiwa kwenye, kwa upande wa harakati, kwa upande wa mziki ushaweka alama. Hakuna mtu ambaye hajui kwamba kuna msanii amefanya vizuri sana alikuwa anaitwa Dudubaya. Sio alikuwa anaitwa Dudubaya, sasa hivi ni mkongwe. Tuje kwenye upande wa harakati. Nini ambacho natamani vijana ambao wadogo sio wanazaliwa wakija kuwa wakubwa wajue, hata kama Mwenyezi Mungu akuchukua, wajue kuna kitu Dudubaya amekiacha na alikuwa anafanya 1 2 3. Nini ambacho nataka kukiacha? Alama gani?
Kwanza kwa wasanii wenyewe tu. Sapoti kubwa ya wasanii ninayo kubwa. Sawa, lakini hawajionyeshi. Unajua usimlazimishe mtu ajionyeshe. Kwa mfano mimi ninavyokuwa kama Kandaziwa, wasanii wote kama niko kama lazima waibuke nilipo. Hata sasa hivi nimetoka Geita nikawa kama nimeacha wasanii wengi tu wamekuja, kina Bright, kina Matonya wamekuja, huyu Lord Music Alembo umeachwa.
Kafanya Miss Kahama, baadaye nikampa connection ya mashow sehemu zingine, na mpaka sasa nafikiri yuko Mwanza. Kwa hiyo mimi nikiwa kanda ya Ziwa huwaga natoa connection sana kwa wasanii za mapromota wa maeneo tofauti tofauti ili wapige kazi wapate. Kwa hiyo mimi sio mchoyo, sio mtu wa wivu. Amekuja Alikiba pale 101, nilikuwa Kakola, nika drive mpaka pale, nikaingia, wakanipa VIP seat, tukawa wote pale. Kapiga show yake akarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi na support msanii yoyote, na nikisikia kuna msanii yuko Mwanza lazima niende kwenye show yake nikaangalie, nisikie yuko Geita nikaangalie, na support wakina Aslay walishakuja Geita. Tena Aslay alichomshangaza promoter akajichanganya, alikuwa anampeleka hotelini. Akamwambia unajua Dudu Baya kipindi hicho sio Konki. Dudu Baya yuko hapa. Akamwambia blaza yuko hapa sita hoteli gani sehemu fulani? Akamwambia sitaki hoteli unanipa, nipeleke alipolala nani? Kwa tukaote na kina Chambuso, nikaenda nao kwenye show akapiga, kesho yake alikuwa anaenda Muleba, akafika Muleba akanipigia simu, bro tumefika free. Kwa hiyo mimi naishi hivyo. Kwa hiyo support ya wasanii nayo, lakini hawako front. Kwa sababu nini hawako front? Kwa sababu mioyo yao ni tofauti na moyo wangu. Na wao waga wanaambia moyo wako sio kama mioyo yetu bro. Uwe moyo wako ni wa mamba kweli. Sisi hatuwezi hizo harakati ni nzi. Sisi wengine tukiingia kwenye hizi harakati mwezi mmoja tu tumepotea. Lakini unacheka nini? Lakini Konki Master toka 97 mpaka leo, mpaka sasa Konki Master, mpaka watoto wadogo wanajiita Konki Master. Kwa hiyo Konki Master ni level nyingine.
O nini? Hujanijibu swali langu. Unataka uache nini kwenye hii industry?
Yaani ndio hiyo nakwambia kwamba wasanii wenyewe kwanza wananisupport kama hivyo, ushanielewa. Na pili ambacho nataka nikiache, kitu kikubwa ni kwamba natamani sana Tanzania tuwe na mziki wetu kama ilivyo makwaito, mapiano ni South. Nigeria wana mziki wao unaheshimika mpaka sasa Marekani, mdundo ukipigwa hata wa Marekani unajua hii Nigeria, hii ni South Africa, hii ni Congo. Kwa hiyo we need our identity. Kwa hiyo hicho ndo sasa hivi nakifanya kwa kuzungumza, kwa sababu tatizo lililokuwepo between mimi na BASATA, nilikuwa mwanzoni naenda BASATA, ushanielewa, nazungumza na katibu marehemu Mwingereza, tunazungumza ofisini, kwa nini msifanye nini walezi wa sanaa, kwa nini msifanye kile kile? Kweli bonge la point unalifanyia kazi, unatoka pale kitu hakifanywi kazi. Au sometimes mtu anaweza akafanyia kazi yeye ndo akapata heshima, kumbe wazo ni la nani? Kwa ndio maana mimi nikaamua kuwa nakinukisha kwenye vyombo vya habari kama Namespec, na ndio maana unaona sasa hivi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katupa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa mpya. Ushanielewa? Umeona matokeo ambayo yanatokea kuhakikisha tunapata mdundo wa Kitanzania, si umeona? Si hayo nimeyazungumza juzi tu hapa. Lakini BASATA wamenifanyia kazi hiyo. Si umeona huu uteuzi? Yeah, man. Kwa hiyo mimi nawapa big up sana Mama Samia Suluhu Hassan, pia waziri wa sanaa, katibu wa wizara Dr. Abasi, pia na Waziri Mchengerwa pamoja na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA lenyewe. Kwa hiyo I hope kile kikosi kilichoteuliwa tutapata mdundo wa Kitanzania, na ninacho kisisitiza hapa, kama serikali ndio inaongoza nchi, wakae na media kuhakikisha kwamba kama kuna msanii anaiga mdundo wa nje, sawa, hiyo nyimbo isipate ya time. Ushanielewa vizuri? Ila tusifikie kusema kwamba mapiano yasipigwe hapa, kwa sababu na sisi wenyewe tunahitaji tuchezwe kwenye nchi. Nigeria wasipigwe hapa, no, wasichezwe, na sisi tunahitaji kule. Ushanielewa? Lakini ni kwamba kuwepo na msisitizo kwamba msanii kama analeta mapiano huyo asipate ya time, lakini mapiano kama ni msauzi ichezwe, ili tupromote hiyo flavor ambayo itatengenezwa sasa na walioteuliwa na Baraza la Sanaa.